Alwatan Ramadhan Ngoda, usisahau neno nimeliweka baba.
Alwatan.
Kwema.
Umepatia, umepatia, umepatia.
Mbona umepoa namna hiyo?
Ah, siwezi kupoa na sijawahi.
Hujawahi kupoa.
Ah, haijawahi kutokea. Yaani kwanza sio sifa ya Alwatan ni kupoa. Yaani sio sifa ya Alwatan ni kupoa. Kwa hiyo sifa ya Alwatan muda wote ni kuchangamka, yani kuwa charming muda wote.
Sifa ya Alwatan ni ipi?
Yaani kama umetiwa ndimu hivi.
Labda unaonaje ligi?
Ah, ligi ngumu. Ligi ngumu. Na mimi siku zote nasema yani ugumu wa ligi ndio utamu wake. Kama ambavyo uchungu wa kahawa ndio utamu wake, basi ugumu wa ligi ndio utamu wake vile vile. Haiwezekani ligi ikawa tamu afu ikawa ligi nyepesi, yani unajua kabisa kwamba pale kuna kutokea nini, hapo kunatokea nini. Haiwezekani. Unaona kwamba yani kwa mfano leo Coast kaenda Tabora kapoteza mechi wakati kashinda mechi mfululizo Mkwakwani, kacheza mechi nzuri na KMC hapa kapata sare, lakini leo kaenda Tabora kapoteza goli 1-0. Mashujaa unaona jinsi walivyokuwa wamepoteana, lakini wamekuja wamechukua na Mungu wamemkanda moja, wamepata.
Sio kwa anacheka sasa hivi.
Yeah, kwa hiyo Sokwe anakenua tangu alivyokenua kwenye dhahabu, muda wote sasa hivi anakenua tu Sokwe. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo ligi ni ngumu. Tukipewa sifa ya kwamba sijui tupo kwenye sijui ngapi bora ya ligi bora kwenye bara la Afrika, hii ndio maana yake. Yaani ligi kuwa competitive, ligi kutokuwa na predictability, yani mtu unatabiri kabisa kwamba bwana mwisho wa msimu itakuwa hivi au katikati ya msimu kutakuwa hivi. Ligi ndo inavyokuwa tamu siku zote hivyo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufurahi, watu wa mpira tunaendelea kuenjoy.
Umeshuhudia Azam FC akimkanda Dodoma Jiji chuma 4-1.
Kule ndo kukandwa.
Kule ndo kukandwa.
Kule ndo kukandwa. Kuna kufungwa na kukandwa. Yaani wamekandwa goli 4, lakini pia ilikuwa ni mechi ambayo Azam FC walikuja kuchukua, yani wali take control ya mechi tangu kipindi cha kwanza. Kama kuna mtu wa kulaumiwa kipindi cha kwanza kwa nini Azam hawakufunga magoli mengi, basi ni Azam wenyewe. Yaani sio kwamba labda kuna ubora fulani ambao Dodoma Jiji walikuwa nao kuwafanya Azam wasifunge magoli mengi. Haikuwa hivyo, badala yake ilikuwa ni Azam wenyewe kutotumia nafasi ambazo wametengeneza, kutotumia control ya mechi ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Azam FC walishachukua control ya mechi tangu kipindi cha kwanza, na ndio kitu ambacho hata kocha alikuwa anasisitiza kwamba wamechukua control ya mechi lakini wameshindwa kufunga magoli mengi kipindi cha kwanza, badala yake wamepata goli moja kwenye first half na wamekuja kuchukua mechi kuilainisha zaidi kipindi cha pili, kitu ambacho pengine kiliwagharimu Dodoma Jiji kipindi cha pili. Baraza Aligambo kuingiza wachezaji wa 4 kwa mkupuo, yani akafanya substitutions 4 kwa mkupuo, kitu ambacho kilifanya kuwe na wachezaji wanne ambao ni fresh legs lakini hawakuwa kwenye rhythm ya mechi tangu kipindi cha kwanza. Wakatake advantage hiyo Azam FC wakacapitalize hayo makosa na wakafunga magoli matatu kipindi cha pili na mechi ikawa nyepesi zaidi, lakini ni mechi ambayo pia wali create chances nyingi kuliko ambazo walizitumia kipindi cha pili kufunga magoli matatu. Dodoma, nilipost kwenye Instagram wakati mechi inaendelea, nikasema Dodoma Jiji wamekutana na Azam ambayo ina Ayub Lyanga na Faisal waliokuwa kwenye ubora wao. Of course, yani that was the point. Lyanga, Faisal walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, wakichagizwa na Kipre Junior na ubunifu wake ambao wamekuwa nao siku zote. Kama kuna kitu ambacho Azam FC wamefanikiwa ni kuwa na wachezaji wengi na kocha Dabo akajua namna gani ya kuwatumia kwa namna ya kurotate kikosi chake. Leo ilikuwa ni vigumu sana kujua kwamba mechi iliyopita dhidi ya Singida upande wa kushoto hakuanza mchezaji ambaye ameanza leo kwa maana ya Pascal Msindo, alianza Sidibe. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi wa kati alianza Fuentes, hakuanza Daniel Amoah kama ambao wameanza leo. Lakini consistency ya Ayub Lyanga kuanza dhidi ya Singida na kuanza leo imemlipa kocha, ame take rhythm na ame gain momentum, anafunga goli, ana assist. The same kwa Faisal, mechi iliyopita alianza, the same applies kwa mechi hii hapa, ameanza na amefunga magoli mawili kiasi cha kufikisha magoli 11 katika orodha ya wafungaji. Kwa hiyo na ndio top scorer na ndio mtu pekee katika ligi kuu ya NBC aliyehusika moja kwa moja kwenye magoli 16.
Na ndio top scorer mpaka muda huu.
Magoli 11 kufunga assist 5 at his best. Kwa hiyo ni Faisal ambaye yupo kwenye ubora wake, na anapokuwa kwenye ubora wake kitu ambacho anaweza kufanya ni hiki ambacho amekifanya leo dhidi ya Dodoma. Yule ndio Faisal Sufi, yule ndio Zanzibar Finest ambao watu wanamfahamu. Na Nilijaribu kumuuliza killing question Lyanga wakati nafanya interview, nikamuuliza ni kwa nini wakati umepata ule mpira haukutaka hata kuangalia kushoto kwamba nani anakuja, ukapiga tu ile pass na ikamkuta Faisal akafunga. Akasema huyu ni mwanangu. Yaani mimi huyu ni mshikaji wangu, najua kuwa yani nikishika nikiwa na mpira hapa lazima atafika kwenye eneo, na maana nikaweka hata bila kuangalia, hatimaye akafunga goli zuri kutokana na assist ya Ayub Lyanga. Sasa ninachotaka kumaanisha ni kwamba kuna vitu ambavyo vinatengenezeka kwenye training ground na kuna vitu ambavyo vinatengenezeka yani kwa wachezaji tu kushibana, yani ile closeness ya wachezaji, yale mapenzi, yani ule uwana, unajua, yani kuna vitu vingine ni uwana tu kwamba mimi yani tunajuana, unajua, yani tunajuana, mimi najua kabisa kwamba huyu mshikaji wangu, umeona bwana, huyu mshikaji wangu.
Rafiki yangu sana huyu mwanangu. Mimi mwanangu Ngoda.
Kwa hiyo ndio hivyo yani. Ndio maana mimi sometimes naweza nikakaa nikasema bwana simpigii simu Baraka wala sifanyi chochote. Najua tu kwamba bwana nikimhitaji Mpenja sasa hivi nitamkuta sehemu fulani kwa sababu ni mshikaji wangu, ni mwanangu. Najua muda fulani kama atakuwa hayuko kazini basi kuna eneo fulani atakuwa yupo. Kwa hiyo nikatoka zangu nikaenda tu katika ile eneo na nikamkuta Mpenja na wala simuulize kwamba uko wapi wala nini. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinatokea pia uwanjani most of the times kwa wachezaji ambao wamezoeana, ni wachezaji ambao ni washikaji, ni watu wa karibu, na ndio kitu ambacho amekifanya Lyanga leo na Faisal katika eneo la ushambuliaji.
Ngoda, tutarajie kuona kwa msimu huu ushindani mkubwa sana katika mfungaji bora.
Of course, yani unajua timu nyingi na isivyo bahati wachezaji ambao wana yani wako kwenye yani kwenye pale juu kwenye orodha ya ufungaji, baadhi yao sio wachezaji ambao wanacheza eneo la ushambuliaji pase. Yani ukimzungumzia Stephane Aziz Ki na Faisal sio strikers yani typically, lakini ndio watu ambao wananikumbusha yani back in the days kwenye English Premier League wakati ambao Frank Lampard alikuwa anawania kiatu cha ufungaji bora wakati yeye ni midfield wa Chelsea. Kwa hiyo vitu ambavyo vinatokea sometimes hasa kwa wachezaji ambao unajua kuna forward players na kuna striker. Yani kuna mtu yani ni mchezaji wa mbele, yani ni forward player, ni mchezaji ambaye anacheza eneo la mbele. Sasa kuna wachezaji kama unajua hata kipindi ambacho Cristiano Ronaldo anawika na anafunga magoli sana akiwa United, hakuwa striker. Walikuwa kuna Ruud van Nistelrooy, walikuwepo akina Wayne Rooney, walikuwepo akina Carlos Tevez, lakini yeye alikuwa anafunga magoli mengi just from wide. Alikuwa anatokea pembeni anafunga magoli. Kwa kufunga magoli sometimes wala sio lazima mpaka wewe unatoka katika eneo la, hata ukicheza kwenye hii role number 10 unaweza ukajikuta katika yani kwenye scenarios nyingi upo katika eneo la kufunga na unafunga, kitu ambacho anakifanya Faisal, kitu ambacho anakifanya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo naamini hata hao washambuliaji wenyewe yani typically wana kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha kwamba yani wanakaa pale juu na pengine kumaliza msimu wakiwa ni vinara wa ufungaji bora. Of course timu nyingi zina washambuliaji, yani zina washambuliaji tena washambuliaji wazuri tu. Hata Azam FC wana strikers wazuri sana. Wana mtu kama Dube, one of the best strikers kwenye ligi kuu. Lakini ukiangalia kwamba kwenye orodha ya ufungaji bora unamkuta juu Faisal Salum, unamkuta Stephane Aziz Ki na wengine. Kwa hiyo licha ya kwamba timu zina strikers wengi, lakini bado naona race ya ufungaji bora haitakuwa determined na nani ambaye anacheza labda pengine katika eneo la ushambuliaji ama katika nafasi fulani. Kwa hiyo kuna vita kubwa sana ya ufungaji bora msimu huu, na naona kuna uwezekano mkubwa mfungaji bora msimu huu akafunga zaidi ya magoli 25.
25, nini ambacho umekiona mbeleni?
Yes, kwa sababu unajua kadri ambavyo muda unazidi kwenda timu zinahitaji kufunga, na wakati ambao timu zinakuwa na utayari wa kutake risk, hasa hizi timu ambazo ni mid table teams, kutake risk kwamba potelea mbali, acha tucheze na tutafute nafasi nzuri na tutafute magoli, tutafute nafasi nzuri katika eneo la juu, ndivyo ambavyo wanaweza kurisk eneo lao la ushambuliaji na kuruhusu magoli mengi kufungwa, wao wenyewe kufunga, lakini hata wao wenyewe pia kufungwa. Kuna muda fulani hivi yani kama huyo umakini unapotea, yani kwamba bwana, yani liwalo na liwe, unakuta timu zinafunguka hapa, yani zinacheza, ushangaa mechi inakuja kuisha hapa 4-3, 5-3, 5-4, yani usishangae kuona kitu kama hicho as time goes on. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kama Faisal atakuwa na moto huu, Aziz Ki atakuwa na moto alikuwa nao, Dube atarudi na atakuwa kwenye moto ambao alikuwa nao hivi karibuni, kuna uwezekano mkubwa top scorer akawa na 25 plus goals huko.
Tunatamani iwe hivyo. Sawa. Alwatan Ramadhan Ngoda, tuzungumzie kuhusiana na historia ambayo imeandikwa nchi yetu Tanzania kuwa nchi ya kwanza kwa msimu huu Afrika kutoa timu mbili katika ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo fainali. Umeingia katika historia hiyo.
Mimi mwenyewe nimo kwenye hiyo historia. Mimi mwenyewe nimo kuwa kwenye kizazi ambacho kinashuhudia Tanzania ikiingiza timu mbili quarter final tena ya ligi ya mabingwa Afrika. Ligi ya mabingwa ambayo ina Wydad, ina Al Ahly, ina Mamelodi, ina Mazembe, ina Esperance, ina sijui Petro Atletico. Hiyo ligi ya mabingwa hiyo unazungumzia wewe, ina Al Hilal, Omdurman na wengine. Ndio ligi ya mabingwa ambayo Tanzania imeingiza timu mbili, nchi pekee iliyokuwa na timu mbili kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, na ndio huku ambapo tulikuwa tunapiga kelele na kupambana tuweze kufika, na yani fortunately alhamdulillah tumeweza kufika kwenye hicho kiwango, na palipobakia sasa ni kuhakikisha kwamba tena kitu ambacho ni kizuri cha kupendeza ni kwamba hizi timu hazipo kwenye possibility ya kukutana. Yani hakuna uwezekano wa Simba kukutana na Yanga kwenye robo finali kwa sababu wenyewe wote wako kwenye runners up, ni wameshika nafasi ya pili kwenye makundi yao. Kwa hiyo watakutana na timu nyingine, whether sijui ni Esperance, whether ni Simba kukutana na Al Ahly au Yanga kukutana na Petro Atletico au wakutane na Mamelodi au wherever. Kwa hiyo nafikiri hii ni nafasi nzuri sana kama watafanikiwa kuvuka hapa na wakaingia kwenye semifinal, uhakika wa kuwa na timu kwenye finali ni mkubwa sana. Kama sio Simba na Yanga kuingia finali, basi timu moja kuingia finali.
Unaiona kabisa fainali.
Kama watavuka hapa, yani wakiingia nusu finali, yani vyovyote wapite huyu huku huyu huku au mmoja wakutane, vyovyote itakavyokuwa. Mimi naona kabisa kwamba kama hatutakuwa na timu, yani hatutakuwa na All Tanzanian final, basi possibility ya kuwa na timu ya Tanzania katika finali ya ligi ya mabingwa Afrika naiona ipo. Na kwa nini isiwezekane? Kwa sababu kama msimu uliopita Young Africans waliweza kufika finali ya CAF Confederation Cup, it's very possible kwa kipindi hiki kwenye ligi ya mabingwa kupata timu moja katika finali au pengine hata kuchukua ubingwa. Who knows, kwa sababu sio kitu kinachoshindikana. Gap sasa hivi la mpira wa Afrika baina ya nchi na nchi, baina ya timu na timu imepungua sana. Hakuna yale magap yale ambayo tulikuwa tumezoea kuona kipindi hicho kwamba yani gap ambalo wanalo Al Ahly na timu nyingine sijui kama Petro Atletico au timu nyingine kama tuchukulie Simba, Yanga ni kubwa kiasi hicho. Halipo sasa hivi hata katika national team level. Umeona kwenye AFCON, yani timu kama Equatorial Guinea inaweza ikabattle na timu kubwa ambazo tumezoea ni mataifa makubwa yenye uwezo mkubwa na investment kubwa katika mpira kama Ivory Coast na timu nyinginezo, au timu kama Angola iende ikabattle na timu kubwa kama Afrika Kusini na wengine. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ile dhana ya kwamba bwana kuna timu fulani ziko kule mbingu na ardhi hakuna. Yani sasa hivi pua na mdomo, yani gap lililopo sasa hivi baina ya timu na timu, baina ya mataifa na mataifa ni pua na mdomo. Wewe ubora wa soka la Morocco nani ambaye haujui? Lakini angalia Morocco na timu ngapi kwenye quarter final? Morocco kama Morocco na timu ngapi kwenye quarter? Hakuna. Wydad yule ambaye alikuwa anasema kwamba huyu ni bora, yani one of the best clubs historically kwenye mpira wa Afrika, wamekuwa eliminated kwenye kundi ambalo kuna Simba na ASEC Mimosas. Can you imagine? Young Africans wamekuwa kwenye kundi ambalo lina CR Belouizdad, one of the best teams kwenye ligi ya Algeria, lakini imagine wanafanikiwa kukaa kwenye nafasi ya pili nyuma Al Ahly na wanaingia robo finali. Kwa hiyo yale magap sasa hivi hayapo tena. Yani sasa hivi unakaa, yani kuna ule wimbo mmoja unasema kwamba yani wewe ukila Masaki sisi tunakula Oysterbay. Kwa hiyo hivyo yani wewe yani ng'ata kulia mimi nang'ata kushoto. Na kama tumeingiza timu mbili kwenye ligi ya mabingwa Afrika robo finali. Zaka za kazi, kuna msemo mmoja zaka za kazi atasaidia. Zaka za kazi ni Mnyamwezi.
Unasemaje?
Zaka mimi huu msemo naujua kwa Kiswahili.
Amekimbia Zaka.
Kinyamwezi sijui anasemaje, atanikumbusha Zaka kwamba mwenye mashavu mawili haungui na uji. Yaani ukiwa na mashavu mawili huwezi kuungua na uji.
Maana yake
Zaka ni Mnyamwezi.
Hiyo Kinyamwezi inaitwa amatamawili akapya gihomba.
Zaka, maana yake
Amatamawili akapya gihomba. Yaani mwenye mashavu mawili aungue uji, atapozea shavu la huku, ataweka shavu la huku, uji umepoa.
Haungui na uji.
do.
Sio? Ya, kwa hiyo ukiwa na mashavu mawili huwezi kuungua na uji. Tuna timu mbili kwenye robo finali, possibility ya kuwa na timu kwenye nusu finali ipo inshallah.
Basi acha tuone mambo yatakavyokwenda, tutakiane kila la heri, usiku mwema.
Nawe pia.